Tabulele. Tabulele. Tumefananisha. Tabulele. Tabulele hawezi kasemwa mikono ipo chini. Tabulele. Tabulele. Kitu kinawauma hiki. Tabulele. Tano nyingi. Sasa tumerudia hapa, tumeishia mara nne, tuweke ya mwisho. Tabulele. Kwanza kabisa, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama na kuhakikisha leo tumeanza hamasa yetu hapa Kariakoo. Ni mara yetu ya kwanza kabisa kuanzia msimu uliopita tumefungua hamasa zetu za michezo ya kimataifa hapa Kariakoo. Hii ndio mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo naomba kwa heshima na taadhima tumpigie makofi mengi sana mwenyekiti wa tawi la Yanga Gerezani. Mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti yuko hapa. Tulimwambia Kariakoo pale kuna nafasi kweli ya sisi kuja, akatuambia kwenye ardhi hii ya mama Kizimkazi, Yanga kokote pale na nafasi. Tungeshindwa hapa, tungeenda kufanyia hata pale kituo cha polisi, tungefanya pale hamasa yetu. Tungeshindwa pale kituo cha polisi, kuna jengo pale halina mwenyewe, tungeenda kufanya hamasa yetu. Kwenye ardhi hii popote pale ambako Yanga wanataka jambo lao, hakuna wa kuwazuia. Na huu ndio ujumbe ambao tumewaambia ndugu zetu wachambuzi wa nchi hii. Toka Yanga tumepangwa na Mamelodi, wao wanachokijua ni mambo mazuri tu ya Mamelodi, wanachokijua wao ni wachezaji tu wa Mamelodi. Sasa tumewaambia wao kapu lao ni moja na Mamelodi. Tutakachowafanya Mamelodi Jumamosi na wao kinawahusu. Ujumbe wa Jumamosi ni kwa wote ambao hawaamini katika Yanga. Sisi tunakwenda kuwaaminisha kwamba sisi ni wakubwa mno, wakubwa mno kutishiwa na timu kama Mamelodi. Tushavuka hizo level. Na uzuri mwaka huu kuna utulivu. Miaka ya nyuma wangekuwa wanakuja Mamelodi wangepata mashoga wengi sana wa kuwaeleza habari zetu, lakini msimu huu